Sawa, hapajaharibika kitu. Mgeni wa Aidan huyo hapa. Unamuona? Nimekuja kumwacha hapa. Sitaki nisikie umembuguzi kwa kitu chochote kile. Nataka anywe, ale, apatiwe sehemu ya kulala nzuri mpaka Aidan atakaporudi atamkuta. Sawa?
Nakuelewa mama.
Kingine. Sasa sikiliza. Huyu ni mgeni wa Aidan. Sitaki umbuguze kwa kitu chochote. Nahitaji umpe mahitaji yote, ikiwepo chakula, kinywaji, maji. Sijui unanielewa? Na sehemu ya kulala nzuri. Tasha,
Abe mama.
endapo atakusumbua kwa lolote, simu moja tu nipigie. Mimi mziki naweza kuucheza mwenyewe bila kualika mtu yoyote. Sijui unanielewa?
Sawa mama.
Usijali kuhusu hilo mama. Mtu mwenyewe anaonekana kama hataweza kunibugu. Mpole tu.
Haya, twende ukanionyeshe chumba cha mgeni nikikague kabla sijaondoka. Changamsha miguu bwana.
Mimi napendaga vijana wasikivu kama wewe. Karibu.
Nipo hapa nakusikiliza.
Mpaka sasa hivi una kesi ya mauaji. Actually hujahusika kumuua yule binti, lakini jinsi ulivyokuwa umemshikilia ni kama ulikuwa unamkaba tu. So una kitu kimoja cha kuchagua kwenye vitu viwili: uende jela au niletee vidole vya mama yako.
Laiti kama ungekuwa wewe, ungeita vidole vya mamako. Hmm? Hebu msikize kaka, nikwambie kitu kimoja. Huo mchezo ambao unaucheza ni mchezo wa hatari sana. Kitu gani ambacho nimekukosea mimi kwako? Hmm? Umemchukua mwanamke ambaye ninampenda sana katika moyo wangu. Bado ukauvunja moyo wangu. Ndio kasababisha matatizo yote yaliyotokea haya. Shida yako nini sasa? Hmm? Unataka kuchukua maisha yangu? Nisikilize bro. Sileti vidole vya mama yangu wala sileti chochote kile ambacho unachokitaka wewe. Afu fanya unataka kukifanya. Niko hapa.
Sawa. Usisahau kabla jua halijazama wewe umeniletea.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea.
Nimekuja kusikiliza.
Okay. Chuni, ujio wangu mimi leo tofauti na ujio ule wa kipindi kile wakati mimi na wewe tuko pamoja. Mimi nafikiri nilishaamua kumove on. Nikakuachia mahusiano mengine ambayo sasa hivi wewe unaendelea nayo. Lakini mimi kama ex wako pia nimeona nikutafute ili uweze kunisaidia jambo moja. Chuni, mimi na shida na mtoto. Naomba unisaidie nipate mtoto anayetoka katika tumbo lako, alafu mwisho wa siku awe wangu.
Lakini si unajua kama mimi na mahusiano uje.
Nakumbuka
Sasa
ndio maana sijakuomba wewe kuishi na mimi au kurudi katika mahusiano na wewe.
kuna maana gani kwenye nimekuzaliwa?
Maana yangu ni moja. Hata hayo mahusiano ulionayo unaweza ukayatumia wewe kunisaidia mimi.
Haidari bwana, mimi nachokijua ni kwamba mimi naye tushamalizana. Alafu muda mrefu tu. Na unajua kama nina mahusiano mengine. Kwa hizo stories zako unazoniletea yani nishati sikuelewi. Alafu mama ungefanya chap chap na kazi za kufanya.
Wewe bwana wako uliye naye unaweza ukapata naye mtoto. Alafu utafanya vyovyote vile unavyojua. Baada ya wiki ukiwa umejifungua nimpate yule mtoto.
Kivipi?
Kwa kuwa shida yangu mimi ni mtoto, Unaweza ukaamua kunisaidia au ukaifanya kama kazi.
Embu dada vua kazi kivipi?
Labda Chuni, nikwambie kitu kimoja. Kama huwezi kuifanya hii kazi kama msaada, basi naomba uifanye kama kazi.
Narudi kule kule. Aida, wewe sasa una kazi gani wewe? Una hela gani ya kunipa mimi wewe? Eh?
Chuni, dunia inazunguka sana.
Okay.
Aidani wa juzi sio wa leo. Kama uko tayari kufanya kazi na mimi, wewe niambie unahitaji nikulipe shilingi ngapi?
Kwa mfano ningekwambia unipe milioni 15, una huo uwezo sasa hivi?
Milioni 15. Milioni 15 kwa Mr. Aidan ni kitu kidogo sana. So mimi nafikiri nitakuongeza ofa ya milioni 5 ili niweze kukupatia milioni 20 na kazi yangu ifanye haraka sana iwezekanavyo.
Milioni 20 hii ya kuchora, milioni 20 kesho.
Mimi nilijua katika ile huwezi kuchomoa. Kwa hiyo wewe ndo akuniambia sasa utachukua hiyo hela katika muundo upi au katika mfumo upi? Nikupe cash, I mean hand by hand, au nikuwekee kwenye akaunti yako?
I think cash itakuwa better.
Deal done.
Hello Mr. Boni. Naitwa Detective Raika. Dakika chache zilizopita umetoka kuongea na mtu kuhusu vidole vya mama yako.
Ndio.
Hii video inaonyesha wewe ni mhusika wa mauaji. Hivyo basi, kabla ya jua kuzama, naomba upeleke huo mzigo. Kinyume na hapo, jela inakuita.
No, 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 no. No, no time. No time. No, no. Muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time.
Baby, kwa muda mrefu.
Yes baby. Ya mke wangu ni muda nashangaa tusijakuta unatoka wapi?
Unajua wanawake tena. Niko huko kwenye vikoba na michezo.
Yaani mke wangu michezo itakuwa sasa.
Watani wao mwaka.
Ila afadhali umerudi kwa sababu nilikuwa na njaa hatari.
Pole. Sasa unataka kula nini leo? Unataka kula nini?
Nataka ni samaki mkubwa na kaugali fulani kamogo kalaini.
Samaki wa nazi.
Ya wanazi baby.
Nazi saba.
Yaani fanya upike mke wangu anavyokuambia. Alafu mimi nitaenda kuchakua vitunguu, wewe unakatakata nyanya.
Usijali. Hapo tu tunapokupendea. Alafu wakati utaka nikwambie.
Kitu gani? Au mambo ya ugali au mambo mengine? Usiniambie umechoka.
Hapana, lazima nikupikie. Si unajua?
Haya.
Au ngoja kwanza nikupikie alafu tutaongea.
Ah, no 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 baby, ushaniambia. Yaani mimi mwenzako jinsi nilivyo. Unajua kabisa ukishaniambia kitu lazima uniambie. Unajua kabisa kuna kula kuna baada ya kula. Sasa mimi niambia afu bado utaniambia tena.
Hata si tupo baby.
Ah, hapana, niambie kwanza baby, niambie eh. Niambie basi.
Unasemaje? Baby wewe uone humu ndani kama kuna upweke hivi.
Sasa baby upo gani? TV ipo kabati, ukitaka kutoka mke wangu unajiangalia. Shida nini mke wangu? Hebu niambie. Eh?
Bana, mimi sizungumzii TV.
Basi anyway, unataka kuchukua rafiki yako uje uishi naye ama mimi nichukue rafiki yangu uje uishi naye?
Sasa tunaishije humu ndani watatu?
Alafu sikiza nikwambie mke wangu, mimi siku hizi mpira siangalii nje, naangalia ndani. Upweke gani mke wangu?
I know, I know.
Usiku tunalala wote. Aya, niambie mke wangu. Chioma, Chimami, jamani wewe, acha.
Nilikuwa nasemaje? Kwa nini baby tupate
Hivi mke wangu umefikiria kweli? Hiyo jambo nataka kuzungumza umelifikiria kweli?
nimefikiria ndio maana nimekwambia.
Mimi najua hizo ndoto zako na ndoto za kila mwanamke. Lakini mke wangu ukifikiria sasa hivi hali yangu mimi ni ngumu. Alafu isitoshe mimi na wewe hatujaoana bado, yani tambua mimi ndo niforce kukuishi na wewe. Sio, umeelewa?
Hebu fikiria wazazi wako sasa hivi wanajua kama mimi nimekutia mimba hapo na kibendi kama hivi. Sasa mimi nakutia tunafu mimba na kuacha.
Baby, hiyo sio issue kubwa useme eti kwa sababu tu huna kazi. Ah ah, hiyo hata sio big deal. Baby, unajua mtoto ni baraka eh? Alafu kila mtoto anakuja na baraka zake. Eh? Mara ngapi hapo unakuwa hauna mimi namaliza.
Sawa mke wangu, lakini jambo kama hilo nataka muda. Alafu kitu kama hiyo, so no baby.
Baby, hani, nisikilize. Baby, bana mimi nilikuwa nataka tukae kwanza.
Sasa baby hapo unaanza kuchana Kiswahili.
Baby,
Nisikize nikwambie, humu ndani mtoto atapatikana wewe tukishafunga ndoa. Hizi biashara kwamba tujafunga ndoa tunaanza kupeana mimba, sasa unakuwa unaona mimi jao mimi sitaki. Sio umeelewa?
kwani baby mara ngapi hapo unakuwa huelewi na mimi na solve kila kitu na maisha tu yanaenda sawa.
Kwa hiyo ndio umekuwa kama kunichapia sasa.
Ah ah, sijamaanisha hivyo. Unaona sasa shida yako. Mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa ni hivi, mimi si ndo mwanaume.
Unaona sasa. Ni wewe.
Sasa kama ndo mwanaume nisikilize mimi, mimi ndo toka ule ya mwisho. Nisikilize nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi naelewa natamani sana mtoto. Sio umeelewa? Lakini subiri kwanza taratibu ya ndoa zifuate, kila kitu kitimie, then baby. Mimi sitaki mtoto wangu aitwe mtoto nje ya ndoa baby. Mimi sitaki. Eh?
Kwani baby kuna shida gani? Mwanamke ni yule yule, mtoto habadiliki. Kwani mtoto anaongeza nini au anapunguza nini?
Bwana baby, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mambo ndo kama mimi sielewi, mimi sitaki. Sio umeelewa? Alafu isitoshe, mimi nishatoa maamuzi magumu. Sio umeelewa? Humu ndani mpaka ndoa ipite ndo tuzae.
Labda kama una mambo yako, labda useme tu hivyo nitakuelewa, lakini sijui useme sijui mtoto sijui ni nini. Kwa sababu mtoto hapa anazuia nini? Tukiwa na mtoto hatuwezi kuoana. Labda tu na vitu vyako huko nje ndio useme, lakini sijaona hapo issue kubwa.
Mimi nishaona kulipotoka umevurugwa.
Ah, nimekuja zangu na furaha, yani wewe ndio unapendaga kuharibu haribu kila kitu bana.
Sio umeelewa? Alafu mimi ngoja kwanza nikuache na hata ugali wako kula mwenyewe. Sio umeelewa? Sitaki tena masuala ya ugali, ngoja mimi nitoke kwanza nikapumzisha akili yangu. Kwa sababu mwanangu hutaki kunielewa. Nimeshakwambia nisubiri kwanza tufunge ndoa, then tutapata mtoto, eh? Shida yako ni mke wangu, mimi sina kupenda, mimi sio bwana wako. Shida kitu gani? Au kwa sababu unanigaramikeo mlani unakuja unanipanda kichwani, si ndio?
Umeona sasa mambo yako. Yaani kipi ambacho kinakufanya wewe upane? Kipi sasa? Kwambia kupata mtoto?
Mimi naona kama unaanza kuwa na ndevu. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi si bwana wako, afu sitoshi mimi nakupenda. Kama unataka kunisikiliza mimi, unataka kuona mimi, subiri tufunge ndoa ndo tuzae.
Ah, unanisikiliza nini bana na vitu vingine hapo ni uko hivyo hivyo kila siku.
Hizo biashara ya kutoka
Ah, uko. Yaani mtu anakuja zako mna furaha, umwambie mtu mpenzi wako kitu kizuri.
mimi nakuona kulipotoka yenyewe sio kwema. Sasa cha kufanya bora wewe kaa, tuliza akili yako. Alafu mimi ngoja kwanza kwa mambo yangu. Wewe ugali wako na dagaa na samaki kula mwenyewe. Maana mke wangu ushaanza kuwa na kisirani. Alafu mimi sitaki nikukwaze. Sawa?
Kuona sio chakula.
Sasa chakula kitakula chakula nyumba inavuruga, mimi nakoje chakula?
Yaani issue ya mtoto baby kweli ndio unakuwa una panic kiasi hicho?
Ona rahisi sasa. Mimi naona mimi tunachanganyana tu hapa. Sio, umenielewa? Wewe ugali wako kula mwenyewe. Kwa sababu mimi nakwambia sasa hivi mtoto ni kitu ambacho hakiwezekani. Kianze ndo nataka mtoto. Wewe kaa mwenyewe. Au ukaona kupeana mimba rahisi, jitimba mwenyewe basi.
Surely umekasirika yaani kabisa kwa ajili ya mtoto. Are you serious?
Karibu mwanangu.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama, habari za hapa?
Ah, tunamshukuru Mungu. Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Hata mimi nimefurahi pia.
Mwenzio yuko wapi?
Yuko nyumbani anaendelea na majukumu madogo madogo.
Sawa.
Kabisa. Mama. Leo nimekuja, lakini ujio wangu kidogo kuna mambo kama mawili hivi. Kuna mambo kidogo yanaendelea katika ndoa yangu hayako sawa, na kusema kweli yananiumiza sana. Mimi nafikiri unajua kabisa kwamba familia yangu hatuna mtoto.
Nalijua babangu na ninazidi kuombea Mungu kila siku.
Ni miaka 5 tangu tumefunga ndoa na hatujabahatika kupata mtoto. Jambo hili linanifanya mimi naumia sana, lakini siumii kwa sababu nakosa mtoto. Kuna masimango napitia katika familia yangu yananifanya kidogo hali ya hewa inakuwa kama sio nzuri. Kwa kuwa ninajua na naamini kabisa kwamba masuala ya ndoa kama sio kwa wazazi, basi ni kwenye nyumba za ibada zile ambazo zilikupatia wewe mke, ndipo napaswa kwenda kuomba ushauri.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hata sijafika kule, nimeona tulianzia huku ndani. Kusema kweli, mama yangu mzazi amekuwa mkali sana. Yaani amekuwa mkali sana. Alafu hususa kwa upande wa mke wangu anakaripiwa sana. Kuna vitu vinaendelea katika familia. Kuna muda nahisi mke wangu ananyanyaswa sana na mama yangu mzazi, kitu ambacho mimi nikiingilia kati nikisema nataka kukaa upande wa mke wangu, basi mimi na mke wangu wote tunaonekana wabaya kwa mama yangu.
Nakusikiliza Monica.
Robi, samahani sana kwa ambacho nitakachokuambia, ila ninachokuomba unisaidie sana. Robi, nyumbani kwangu na matatizo sana, alafu nikiangalia wewe ndo msaada wa mwisho. Naomba unisamehe sana kwa nitakachokizungumza, ila lengo ni hili. Robi, naomba sana unisaidie, nahitaji kupata mtoto na wewe Robi. Niko chini ya miguu yako Robi, naomba unisaidie kwa hilo.
Monica, unapomuumiza mtu mara ya kwanza, usitengeneze mazingira ya kumuumiza mtu tena mara ya pili. It's enough, Monica. Wewe unaelewa fika tumetokea wapi mimi na wewe. Wewe unaelewa fika nilikupa nafasi kiasi gani that time, na ulinichukuliaje that time? Sikuwahi kukupenda mimi wewe. Sikuwahi kukwambia nataka nikuoe wewe. Sikuwahi kukwambia nataka kuzaa na wewe. Lakini uliona mimi sina kitu. Uliniona mimi sifai, sina hadhi ya kukupeleka leba wewe. Ukahisi wapo wanaofaa kuliko mimi, au sio? Leo hii unakuja kuniambia samahani, si una matatizo nyumbani kwako, unataka kuzaa na mimi. Unajisikia unachoongea?
Sasa mimi naamini utu uzima wa dawa, wahenga walisema. Ndio maana nimekuja hapa kwako ili niweze kupata japo walau msaada.
Mimi nasema asante. Umekuja nyumbani, umeongea kile kitu ambacho kipo katika mioyo yenu. Kwa sababu mimi kuna siku zilizopita hivi mkeo aliniambia baadhi ya vitu, changamoto katika maisha, lakini nilimsihi nikamwambia, mwanangu, ndoa ni ngumu, ndoa zina changamoto. Msione watu wanaishi miaka 100, miaka 30, miaka 40, mkafikiri kwamba hawagombani, mkafikiri hawana matatizo, ila watu wanavumiliana. Kwa hiyo endelea kumheshimu mume wako. Na ndio maana sikutaka kukwambia chochote. Nilitumia busara na hekima kwa maneno ambayo ameniambia binti yangu na manyanyaso ambayo anayapata kwa kivyele mwenzangu. Ingekuwa ni mama mwingine ingekuwa ni tatizo, lakini mimi ni mama wa tofauti. Nilimwambia vumilia, uyabebe yote yanayokujia, yawe mazito yawe mepesi. Amini, iko siku Mungu atasikia kilio chenu.
Kwanza mama, naomba utambue kama nampenda sana mke wangu. Nampenda sana. Nikizungumza swala la kumpenda, najua nikisema neno sana unaelewa maana yake. Lakini pili, siko tayari kumpoteza.
Kwa sababu ambazo yeye si mhusika. Swala la kupata mtoto katika ndoa ni sawa na mkulima aliyeenda kulima shambani asivune. Hakuna anachoweza kudai shamba kwa nini halijamlipa.
Robi, nakuomba Robi, nisaidie kwa hilo. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa Robi. Nakuomba nisaidie Robi.
Sasa hapo mimi nakupa msaada gani ukiwa ni mke wa mtu?
Nimefika mwisho Robi, naomba unisaidie.
Unahisi rahisi sana. Eti ni kama tu unachukua kitu fulani hivi just like simple. Eti rahisi sana eh? Mimi sio mwanaume wa akiba Monica. Usiniweke akiba wala usiniweke kiporo. Mimi ni mwanaume ambaye pia nina hadhi ya kupewa pale ninapohitaji. Usiniweke akiba. Sawa? Eh? Sasa sikilize nikwambie. Hata mimi nina hofu ya Mungu. Hata mimi najua kama kuna kesho. Sasa kulingana na hofu hiyo nilokuwa nayo, siwezi mimi nikavamia ndoa ya mtu tena. Nilishakubali we ni mke wa mtu, kaa na mume wako ishi naye. Mimi siwezi kuharibu tena hiyo ndoa. By any means I can do it.
Kwa hiyo sidhani kama ana makosa yeye kutoshika mimba, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kinachoniumiza, yani namuona kama vile mama anataka kuingilia yani ujue Mungu ana kazi yake hapa duniani. Sasa unapokuwa unalazimisha baadhi ya vitu viweze kwenda kama unavyotaka wewe, maana yake ni sana kumfundisha Mungu kazi. Kitu ambacho mimi kusema ukweli mama kinaniuma, na kuna muda nikiangalia busara ulizonazo na kufuru, yani kusema ukweli na kufuru. Yani kwa sababu kuna muda nawaza afadhali wewe ungekuwa mama yangu na sio yule.
Mimi nimekuelewa babangu na nimekusikia pia. Kutokana na muda wangu au muda wa kivyele mwenzangu, mimi nitajaribu kumpigia simu nimwambie angalau akipata muda kidogo tu aje hapa nyumbani.
Nashukuru sana mama.
Nitajaribu kuongea naye, basi nitamsikiliza. Chochote atakachoniambia mimi nitakuwa niko tayari.
Mimi mama yangu hata sina mashaka na wewe. Yaani ukiona mimi nimeenda sehemu, ujue ni sehemu fulani ambayo nikifika huwa moyo wangu unahisi amani. Kwa hiyo sina hata wasiwasi na wewe kabisa yani.
Nitamuita, tutazungumza. Najua yule ni mkubwa mwenzangu, hatutoweza kushindana, hakutoharibika jambo. Sisi nia yetu ni kujenga.
Sina shaka na wewe mama.
Babangu, sasa hebu ukae kwa nikuandalie hata chakula kidogo.
Mama, mimi mwenyewe unajua huko nyumbani kila kitu kiko sawa. Sema nikaona nije huku kwa sababu nahisi hilo jambo kama lilikuwa linanyongorota kidogo moyoni mwangu. Ya, kwa kuwa nimepata amani, mimi nafikiri mama mambo ya msosi hapo tu.
Haya mwanangu, nashukuru.
Asante sana.
Robi, please nakuomba nisaidie kwa hilo Robi.
Monica, sikiza nikwambie. Hakuna kitakachobadilika chochote. Hakuna chochote kitakachokuja kubadilika hapa. Wewe ni mke wa mtu na mimi nina maisha yangu mengine. Kwa siko tayari kubeba hiyo dhima, hilo jukumu sitalibeba. Yule si mwanaume mwenzangu kama mimi. Anachojisikia yeye au atakachojisikia yeye ndio hicho ambacho mimi nimetoka kujisikia. Kwa nimpelekee tena maumivu? Oya, wauni hatuko hivyo.
Robi, hatojua.
Hatuko hivyo, hatuko hivyo.
Nisaidie Robi, naumbuka mwenzio.
Huo msaada saizi hautakuwepo. Labda mimi nikwambie tu hivi. Yaani huo msaada hautakuwepo. Lia unavyolia, unavyochekacheka, lakini trust on me, I can do it. I'm very sorry for that. Utanisamehe sana. Siwezi fanya hiyo kitu.